أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yaliqu bikamalihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa ustadhana Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma baadu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Mbita, Mwenyezi Mungu awafanyie pesi kila aliyekuwa na mazito. Anayeumwa Mwenyezi Mungu amponeshe, aliyekuwa na dhiki ya kimaisha Mwenyezi Mungu ampe faraja, na wale vijana ambao kwamba hawajaoa Mwenyezi Mungu awajalie wake wema, na wale ambao kwamba wameoa basi Mwenyezi Mungu azidumishe ndoa zao. Ama baadhi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nitachukua fursa hii dakika chache hizi, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaidika na dakika hizi, na sio kwamba tumesoma sana au tunajua sana, isipokuwa ni kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tukumbushaneni. Na imani kwamba mna ilmu za kutosha na mnafahamu ya kutosha, isipokuwa ni katika yale mazingatio ya kukumbushana. Nitazungumzia mada ambayo kwamba nimeombwa nizungumzie upande wa huku maeneo ya Mbita, Sindo, Remba na kwingineko, mada ambayo kwamba inasema nguzo za Kiislamu. Watu wengi huku wamesilimu, wengine ni Waislamu lakini hawafahamu hizi nguzo za Kiislamu. Uislamu umejengwa na nguzo. Uislamu umesimamishwa na nguzo tano. Nguzo za Uislamu ni tano. Ukiwa Muislamu ni lazima ufahamu nguzo hizi, na si kufahamu tu, na kuzifanyia kazi na kuzifata na kuzitekeleza nguzo tano hizi. Ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya kwanza ni shahada. Shahada maana yake ni kuamini ya kwamba hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hakuna Mungu ambaye anapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wale ambao kwamba walikuwa wanaingia katika Uislamu wanasilimu, walikuwa wakitamkishwa maneno haya, akiambiwa aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wakiwa wanakaririshwa haya maneno yatamke. Haya maneno ni kiapo baina wewe mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote mwenye kutaka kuingia katika Uislamu au atakusilimu ni lazima atamkishwe maneno haya. Shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maana yake ya maneno, nakiri au naamini kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sasa wewe ukisilimu na umetamkishwa maneno haya, unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hapasi kuwekewa mfano na miungu mingine. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna mfano wake. Wengine wanasema kwamba Mungu ana mtoto, Mungu tumeumbwa kwa mfano wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwenye Qur'ani Suratul Ikhlas akisema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu huyu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna kinachofanana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa Muislamu, nguzo hii ya kwanza ni pana sana, nguzo ya kwanza ni ndefu sana. Maana ya shahada ni tauhid. Tauhid wewe ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumjua Mwenyezi Mungu vipi? Tunaangalia katika Qur'an, atuambia wa'budullaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tena wa'budullaha, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bi shay'a, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Maana ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kumfanyia Mungu na miungu mingine. Wewe mfano miungu mingine watu wanajiuliza, mimi ni Muislamu lakini basi mshirikishe Mwenyezi Mungu. Ni mfano wewe, wala tushriku bi shay'a, wala usimshirikishe. Maana ya shirki, shirki wewe hapo ni kwenda kwa mganga. Unaumwa, umepata matatizo madogo, badili wewe uingie msikitini ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe unaweka wewe hapo tegemeo lako ni kwa mganga. Unafika kwa mganga na kuambia utakufanikiwa niletee mbuzi, utakufanikiwa niletee kuku, utakufanikiwa niletee ng'ombe. Kisha baada ya siku huyu mganga anakufanyia anachokufanyia, alafu yule ng'ombe au yule mbuzi anakuwa kitoweo kwa familia yake. Wewe unakula maharagwe huko na ugali, umepeleka ng'ombe mzima kwa mganga, amekufanyia vimboka vyake pale, alafu anakuambia ushafanikiwa. Mbona wewe ushaona wapi mganga akakuitisha sukuma? Mganga gani wewe akakuitisha samaki? Au mganga akwambia niletee omena? Lakini mganga huyo anakuambia niletee mbuzi, niletee ng'ombe, niletee kuku, vitu vizuri vizuri tu. Mbona sitishe sukuma huyu? Au asitishe cabbage ili kutibu? Hii yote ni kukupumbaza na kukufanya uweze kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya shahada ni pana sana, tauhid. Tukizungumzia neno la tauhid, kumwamini Mwenyezi Mungu ni mambo marefu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na tutaendelea inshallah kwa salatul asri tukiendeleza nguzo zingine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.